Bana ni good of course, uko ni aje mshikaji wangu kipande cha Bongo aka plus 255, bila kusahau Kenya plus 254 na nchi zingine zote za jirani ambazo of course kila siku tuko pamoja sana kuendelea kulisongesha gurudumu la burudani of course na kuletea habari mbalimbali ambazo zimeweza kutrend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini hii ni Real Time TV, ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories zetu na big stories zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo na zungumzia TZ pamoja na nchi zingine za jirani, ni wewe kuchukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii, of course imeandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories zetu na habari mbalimbali. Okay, anyway, let's back to the story. Nadhani of course kila mtu anaifahamu Wasafi imegawanyika, kuna Wasafi TV, kuna Wasafi Radio. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa chini ya Diamondplutnumz ama CEO Diamondplutnumz. Of course tukijikumbusha hapo juzi kati mtu mzima Diamondplutnumz aliweza kukikacha na kukivunja moja kati ya kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi cha Wasafi. Ni moja kati ya kipindi ambacho kilikuwa naweza nikasema ni homa ya jiji, kilikuwa kinafanya poa sana kwa Dar es Salaam pamoja na mikoa ya jirani. Kipindi ambacho kilikuwa cha entertainment, kilikuwa kina muhusu mtu mzima Johnny Joe pamoja na Calypso na timu nzima ya Block 89. Lakini baada ya kukivunja kipindi hicho, of course aliweza kukianzisha kipindi kingine ambacho kinaitwa The Switch ambacho kilikuwa kinawahusisha Amigel pamoja na mtu mzima za MVP ama Lilommy, ambao wote walikuwa katika kipindi cha The Playlist Times FM. Of course waliweza kuikacha Times FM na kwenda Wasafi na kuingia rasmi katika kipindi cha The Switch. Of course ni moja kati ya the big story ambayo imeweza kuhappen sana huko Instagram baada ya mmoja kati ya watangazaji katika kipindi hicho cha The Switch ambaye of course anafahamika kwa jina la Amigel, ni yule mwanadada ambaye of course waga anatangaza na Lilommy katika kipindi cha The Switch, katika kipindi cha Playlist huko Times FM of course walikuwa pamoja, lakini pia collaboration yao ama chemistry yao imeweza kumatch na hatimaye wameweza kuungana tena katika kipindi cha The Switch cha Wasafi FM. Anyway, bana speakly kupitia akaunti ya Instagram Amigel aliweza kuposti moja kati ya posti ambayo imeweza kuzua utata, ambao of course ameweza kumjibu shabiki kwa kumtolea povu baada ya shabiki huyo kuweza kumwambia kitu ambacho of course hakina ukweli, sijui kama anakifahamu, sijui kama kina ukweli. Of course Amigel ameweza kubwatuka hivyo na kumpa bonge la jibu ambalo kibongobongo tunaona kama ni bonge la tusi, I say jibu la fedhea of course. Amigel kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuandika alhamdulillah for today, akaandika nadondoka YouTube, hashtag Wasafi Media. Sasa hivi na weekend yote hii nafurahi interview kali kutoka kwa at Akunaga na mafundi wa burudani, akaweza kuweka hashtag ya mafundi wa burudani kisha akaweka hashtag ya Wasafi FM. Of course katika tag hiyo, katika posti hiyo alikuwa analenga watu ambao wanatamani sana kuisikia interview ya Sumali ambayo waliweza kuifanya hapo jana na mtu mzima Lilommy. Of course Sumali aliweza kufunguka mengi, aliweza kufunguka kuhusiana na gari yake kuweza kudhulumiwa, kuweza kuibiwa na kuweza kufunguka kwa nyimbo zake na hati miliki zake. Of course mpaka sasa hivi yuko tayari kumwachia mtu yoyote yule ambaye atakuwa anahitaji kuzitumia, kwa sababu yeye mpaka sasa hazitumii, alikuwa hana account YouTube. Hivyo yani zilikuwa ziko pending tu. Anyway, kupitia akaunti ya Instagram baada ya kuposti posti hiyo, of course mashabiki kama unavyofahamu wanakuja mashabiki wengi. Kuna mashabiki ambao watakusifia, lakini uwe tayari kuyapokea hata yale ambayo mashabiki wanaweza wakakudisi wakakuponda hivyo. Lakini Amigel amekuwa ni mwanadada ambaye hana kifua. Ameweza kujibu moja kati ya comment ya shabiki yake ambaye of course ameweza kuzungumza mambo ambayo hatufahamu kama yana ukweli ama ni gani. Jamaa huyu ambaye anafahamika kwa jina la Gabro 95 aliweza kuandika, nasikia hapo Wasafi hamjalipa mwezi wa pili mfululizo, nyie ndo ving'ang'anizi. Akaweza kumtagi of course Amigel. Of course Amigel aliweza kuiona hiyo comment na hatimaye akaona usinitanie wewe, ngoja nikuchachue. Aliweza kumjibu kupitia comment hiyo hiyo, aliweza kureply kwa kuandika ati Gabro 95, mbona mama yako hakulipwa mahali na bado akawa king'ang'anizi cha kuzaa. Of course kama unaofahamu mashabiki, lakini kuna wengine walikuja na kusema kwamba maybe Amigel atakuwa ni mjamzito ndio maana amepelekea yote hayo kuweza kuyatamka. That's why jamaa ameweza kujibiwa povu analostahili kujibiwa. Lakini pia wengine wamekuja na kuandika kwamba, na wengine wamekuja kwa kuandika of course inawezekana ni reaction ile ya kiubinadamu tu, Amigel amekasirika baada ya shabiki yake huyo kuweza kumtolea Povu kiasi hicho, ameona ngoja na mimi nimtolee uvivu, kwa sababu pia mdomo ninao, mikono ninayo, of course na macho ninayo, na naweza nikaandika. Na hiyo ilikuwa ni moja kati ya the big story ambayo imehappen sana huko Instagram kumuhusu mwanadada Ammy Girl ambaye yuko katika kipindi cha The Switch ambacho kinafanyika Wasafi kila siku, ambapo anakuaga yeye pamoja na MVP ama Lil Ommy. Shukrani sana kuendelea kuungana nasi, na hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu of course imeandikwa chini ya video hii subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Real Time TV. Usisahau kunawa kwa kutumia sanitizer pamoja na kuvaa maski ili kuweza kujikinga dhidi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu ama corona COVID-19. Bye bye. Panapo majaliwa tutakutana tena.